Kamera ni moja kati ya kifaa cha muhimu sana ambacho kinatusaidia kwenye mambo mengi. So kuna vitu ambavyo ukiviepuka unaweza ukaitunza kamera yako. So leo tutaenda kuangalia ni vitu gani ambavyo ni vya muhimu kuvifanya ili uweze kamera yako ibaki na iweze kuwa salama kwa muda mrefu. So kuna vitu vya kuepuka kuvifanya ambavyo vitakusaidia kamera yako iweze kukaa kwa muda mrefu bila kuharibika ama kupotea. So na katika vitu hivyo nitaenda kuelezea vitu ambavyo vinaweza vikaipoteza kamera yako ama vikaiharibu kabisa kirahisi. So kitu cha kwanza kabisa ambacho ni hatari kwa kamera yako ni kitu kinaitwa bodaboda. Moja kati ya njia rahisi sana inaweza kukusababisha ukapoteza kamera yako ama ukaiharibu ni bodaboda. So kivipi? Unapokuwa umebeba kamera kwenye bodaboda, make sure umeiweka vizuri in a way that haiwezi ikagonga ile chuma ya nyuma. Mimi ilinitokea, nilikuwa nimebeba 5D Mark 3, nikawa nimeweka na lens ya 24-70 ile. So nilikuwa sijui kwamba begi nilivyokuwa nimeliweka, nilikuwa nimelibeba tu mgongoni. Unajua sometimes unapigiwa simu unawahi zile haraka haraka purukushani. Kwa hiyo nikawa nimewahi, nimedandia bodaboda. Kweli bodaboda zinatusaidia photographers na videographer, ni kuwahi tunawahi, lakini inaweza ikawa ni source kubwa kuharibu vifaa vyako, especially kama begi lako sio nzuri ama sio begi la kamera. Inaweza pia likawa ni begi la kamera, lakini inabidi ujue how bodaboda inaweza kukuharibia kifaa chako, kwa sababu nakumbuka mimi nilipofika location nilifanya kazi vizuri, nilitoa, nimefika vizuri, nikatoa kamera yangu nifanye kazi, lakini nikaona lens haifanyi kazi, ikawa inadai kwamba no communication between lens and camera. So pale nikawa nimeshagundua kabisa hapa nishaharibu lens, lakini nilihisi labda ni mtu niliyemkodishia kaenda kaharibu, lakini in real sense nilikuwa nimeharibu mwenyewe kutokana na bodaboda. So nilikuja kugundua muda wa kurudi, ndio nilipokuwa sasa nimekaa nimetulia, nasikia kamera inagonga. Kuna ile chuma moja iko kwa nyuma ya bodaboda hapo. Kwa hiyo ukibeba begi, kamera inaning'inia, inafika, kuna chuma moja iko mwisho wa siti ya bodaboda hapo kwa nyuma. So ile siti ni ile chuma ni hatari sana, ile inagonga kamera kwenye begi. So kwenye matuta nini unawahi mshangaa, kumbe ile lens ni nzito imeenda imegonga pale. Kwa hiyo hicho pia ni kitu ambacho ni hatari sana na watu wengi bado hawajakisanukia. Bodaboda pia inaweza ikakuharibia sana vifaa vyako kama hujui. So njia nzuri unapokuwa umepakia bodaboda, make sure unaweka kamera unaikumbatia kwa mbele, unaweka begi kwa mbele, hapo utakuwa iko safe, hata utakapopata chochote unakuwa umeilinda vizuri. Kwa hiyo hizi issue za kubeba umeweka begi kwa nyuma afu lina vitu, so sio vizuri kabisa. Make sure begi linakaa mbele. So njia namba moja hiyo ni bodaboda. Njia namba mbili ni maji. Bana, maji ni kitu ambacho ni hatari sana katika kamera yako. So make sure unajitenga sana na sehemu zenye maji. Nakumbuka nilimwazima mwanangu kamera, ilikuwa ni Lumix ile, Lumix G7, kamera fulani kidogo, lakini kinapiga mpaka 4K. So mwamba nimemwazima, ananiambia anaenda kushoot, sio ameenda kushoot wa dada beach, amemaliza sio ameenda kuogelea, kaweka kamera baharini pembeni, maji yakaja yakaiosha bana. So ameletea kamera iwake, kapeleka kwa fundi kufungua ndani imeoza. Maji ya bahari yale ni hatari sana. Yaani afadhali hata ya maji mengine yanaweza kaingia kwenye kamera, una uwezo wa kwenda kuiweka labda kwenye mchele, sio unaweka kwenye nini inakauka, then unatumia kamera yako. So maji ya bahari ni maji ambayo ni hatari sana, yana chumvi, ile chumvi inafanya reaction, chemical reaction na camera body. So hicho ni kitu ambacho ni very dangerous kwenye kamera yako. So jiepushe sana na maji ya bahari. Kingine kwenye bahari ambacho unatakiwa uwe nacho makini ni mchanga, ule mchanga wa bahari. Ule mchanga wa bahari una tabia, ukiingia kwenye kamera especially kwenye lens, unaweza kukuharibia lens isiwe inaona vizuri, ama ule mchanga ukibahatika ukiingia kwenye mashine za kamera kwa njia labda ya betri ama kwa njia nini, sehemu zote zenye vitobotobo vya kamera ni very dangerous kuweka mchanga wa bahari, kwa sababu ule baada ya muda ukipata joto fulani unatengeneza kama chemical reaction, yani ile chumvi inayeyuka. Kumbuka ule mchanga wa bahari ule mweupe sio mchanga, ile ni chumvi. Kwa hiyo inayeyuka, inafanya chemical reaction the same same na yule mtu ambaye alikuwa ameangusha kamera yake ndani ya maji ya bahari, mnakuwa mko sawa. So baada ya muda labda wiki, mwezi, unashangaa kamera imeharibika. Kuja kuangalia ndani unakuta ina nani ya kijani kijani yale, ile kumbe chemical reaction za mchanga wa bahari zilikuwa zisha. Kwa hiyo unapokuwa uko baharini kuwa makini sana na mchanga ule wa bahari, pia na wenyewe ni hatari sana kwenye device yako. Kingine ambacho ni hatari pia kwenye device yako ni either mtu asiyejua ama client. Usipende kumpe client kamera yako kabisa. Client ni very dangerous kushika kamera yako. So Client ama mtu asiyejua, inawezekana ni mtoto, inawezekana ni nani. Usije ukampa mtoto kamera yako, hata kama ni mtoto wako unaweza kumpa ukashangaa mwisho wa siku ameenda ameiosha huko, ameweka kwenye maji, amekuletea, anajua amekusaidia, kumbe amekuharibia. So ni very dangerous. Hata client ukimpiga picha ukifanyaje, ni vizuri ukashika kamera wewe ukamuonyesha, usimwachie client. Mwisho wa siku anaweza akakuharibia kamera yako, akaiangusha, akaweka sehemu ambayo sio salama. Ni kitu ambacho ni hatari. Kingine ni sehemu zenye miteremko mikali, kuna sehemu ambazo ziko hatari sana, kwenye miamba, kwenye nini, make sure umeishika kamera yako vizuri au umevaa mkanda. So sehemu zenye miteremko mikali, sehemu zenye miamba ni sehemu ambazo ni very dangerous. Unaweza ukateleza, unaweza ukaanguka, ukasababisha kamera yako ikavunjika. So sehemu kama hizo hakikisha umefika kwanza location ndio umetoa kamera. Usitoe kamera ukaanza kupanda mamilima, ukaanza kupanda sio miamba, no. Fika kwanza unapoenda, panda miamba, maliza ndio utoe sasa vifaa vyako. Kwa hiyo ama kama kuna ulazima wa kuvitoa vifaa na uende navyo, ni bora uvae mkanda, uvae kabisa, make sure uko kwenye safety kwamba nikidondoka kamera yangu inakuwa ipo sawa. Kingine ambacho ni cha muhimu ambacho kinaweza kikakusaidia kuokoa kamera yako ni lens hood na pamoja na diffuse. Moja kati ya vitu ninavyolia navyo sana hivi, lens hood pamoja na diffuse, ambapo kwenye watu wa picha ni lens hood ama diffuse kwa kamera ndogo, kwa watu wa kamera cinema kamera ni matte box. Matte box ni kitu cha muhimu sana. Matte box nimelia nacho sana jamani. Bongo hatutumii matte box kabisa. Ila matte box ina act as a protection, inalinda lens ya kamera yako pamoja na kamera kwa ujumla, kwa sababu kamera inapoanguka pale mbele umefunga, ina lens cap ama ina matte box, inaweza kukusaidia sana kupata kuilinda kamera pamoja na kuilinda lens. Kwa hiyo matte box pia ina act as a protection katika kamera. Pia mchanga unaweza kuwa umeingia ama kuna kitu kinataka kilenge lens direct, ukifunga pale mbele lens cap ukaweka na filter pale mbele, inakusaidia kabisa. Ukiweka ND yako moja pale mbele kwenye glass, kwenye lens glass, inakusaidia kabisa kufanya protection. Kwa hiyo sio lazima ukaweka diffuse ama ukaweka ND filter, unaweza tu ukaweka kioo ambacho kama protection kusaidia kulinda lens yako. Okay, kingine ambacho ni hatari sana katika kamera yako inabidi uwe nacho makini ni betri yenyewe ya kamera. Betri ya kamera ni very dangerous katika kamera yako, kwa sababu betri za kamera zina tabia za kutoa maji ama zina tabia za kulipuka. So kama ni mtu wa kulaza kamera, unalaza na betri ikiwa ndani, achana na hiyo tabia kabisa, inaweza kukuharibia betri yako. Ni very dangerous kulaza kamera ikiwa na betri ndani, inaweza ikalipuka ama ikasababisha yale maji maji, maana betri kwa muda zikifikia zinatoa yale maji maji yake. So yale maji maji yakishaingia yanaenda na haribu vifaa huko ndani ya kamera, unawasha unaona kamera haiwaki. Kwa hiyo ni hatari sana kuacha kamera inalala ikiwa na betri ndani. Make sure unaziseparate, unazitoa. Kingine ni begi ambalo unaweka kwenye begi lako, begi unalobebea kamera unachanganya na vyuma, unachanganya na machaja. Chaja sometimes zina miguu mitatu, zinaenda zinakwarua lenzi, unakuta lenzi ina michubuko chubuko, ama inaweza ikapasua sometimes kioo. Kuna kamera zingine kama Blackmagic zinatumia tu vioo, zenyewe zinatumia touch kufanya kazi zake. So ni very dangerous kuweka machaja, kuweka mavitu yenye chuma chuma kwenye begi pamoja na kamera. Inahatarisha sana usalama wa kamera yako, usalama wa lens. Kwa hiyo kamera ni bora ukaifunika na kitambaa, ukaizungushia. Kama kuna ulazima kuweka na hivyo vyuma, ni bora kamera uizungushie na kitambaa ama nguo, then uiweke kwenye begi ili isipate ile mikwaruzo ama isiweze kuvunjika kioo pamoja na hizo vyuma vyuma pamoja na hivyo vitu vingine. So ni vizuri kutenganisha ama kutafuta begi special, begi kwa ajili ya kamera. Nadhani mabegi yanapatikana maduka mengi sana, wanauza mabegi kwa bei rahisi sana tu, mabegi ya kamera. Ama unaweza kwenda kujitafutia kwenye mitumba begi zuri ambalo lina sponge nyingi kwa ajili ya kufanya protection. Kingine ni mafundi. Angalia kila fundi unayempa. Kuna wengine sio mafundi, wengine ni mafundi wa mchongo. Inawezekana kamera yako ilikuwa ina shida ndogo, ukampelekea fundi ambaye ni fundi wa mchongo. Kwa hiyo ni bora mkafanya kama kusainishana ama ukachagua fundi ambaye anajielewa. Epuka na mafundi wa mchongo. Unapokuwa kwenye issue ya kamera imeharibika, kuna mafundi wengi wanaweza kukuharibia kabisa kamera yako. Watu hawana experience, watu wanafanya tu vitu kwa kukurupuka. Kwa hiyo unapokuwa kamera imeharibika, angalia na fundi wa kumpa. Sio kila fundi ni fundi wa uhakika. Ni bora usafirishe kamera yako iende mbali, lakini ujue inaenda kwa fundi wa uhakika kuliko upeleke kwa mtu ambaye atakuharibia kamera yako. Ama ni bora uiache upate hela uje utengeneze.
Kuliko kukurupuka kwenda kupeleka kwa fundi ambaye ataiharibu kabisa na atachukua hela yako. Anachukua hela na anakuharibia kamera yako. Ni kitu ambacho ni hatari sana. So epuka sana na mafundi wa mchongo, ni mafundi ambao wanaweza kukuharibia kabisa kamera yako. Kitu kingine ambacho kinaweza kikaipoteza kabisa kamera yako ni wezi. Bana, wezi wanatuzingua kichizi sana. Wezi wanaharibu sana kamera. So vitu kama ambapo, kitu ambacho unatakiwa ukifanya ni kwamba unapokuwa umepakia bodaboda, umeshika chuma, umeshika mwamvuli, unajulisha kabisa kwamba watu kwamba huyu kwenye begi anakuwa amebeba kamera. So kuwa makini unapokuwa umemaliza vipindi vyako, especially mida ya usiku, unapokuwa umebeba makamera, umebeba nini kwenye begi, make sure una bolti, unatafuta usafiri wa kuaminika. Usipende kutembea ukiwa umevishika hivyo vitu, unatembea ukiwa umevibeba, ni very dangerous katika industry. Sasa unakuwa kama unawaalika waje. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unabidi uwe makini sana, especially unapokuwa umetoka location. Usafiri ni kitu cha muhimu sana. Kingine ambacho ni hatari zaidi ni gimbal ama tripod. Tripod nayo ni hatari sana, inaweza kukuharibia kabisa kamera yako, kwa sababu tripod usipofunga vizuri kamera unaweza ukaiangusha ukasababisha kamera ikavunjika. Gimbal pia the same same, usipofunga vizuri hivyo vifaa inaweza vikasababisha ikaanguka na ikaharibika kabisa. Kwa hiyo unapokuwa umetumia tripod ama umetumia gimbal, make sure umefunga vizuri, umefunga kabisa vizuri kamera yako. Angalia kile kitako umefunga vizuri kabisa. Kuna watu wengine wanatumia 200, wengine wanatumia sijui kichuma gani, lakini make sure unakuwa hicho kichuma unacho. Either ama hiyo 200 unakuwa unayo kabisa. Ni sehemu ambayo unajua mimi nikifunga hii, kama una tripod yako unajua nikifunga kitu kinakaa fresh. Kwa hiyo make sure umefunga vizuri gimbal, umefunga vizuri tripod. Hiyo itakusaidia kuepusha ajali zile ndogo ndogo zinazoweza kutokea. Pia kuwa makini unapokuwa umeweka, kwa sababu kuna watu wengine wanaweka kamera kwenye tripod wanazisahau, wanaenda kuzunguka mbali. Kuna watu wanapita, kwa mfano uko kwenye wedding umeweka kamera kwenye tripod, alafu labda umebananisha tripod, maana the more tripod inavyokuwa imetanua miguu ndio inavyokuwa iko stable. Sasa ukiiweka tripod ikawa nyembamba afu iko kwenye sehemu movement za watu ni wengi, unahatarisha ile tripod kuanguka. Inaweza ikaanguka ikasababisha kifaa chako kikaanguka na kikavunjika. So kuwa makini sana na unapokuwa kwenye sehemu kama hizo zenye movement za watu wengi. Kingine ni kujiepusha na sehemu zenye maugomvi. Sehemu unakuta mtu umemaliza kufanya kazi then unaenda kwenye sehemu zenye maugomvi, sehemu zenye hizo pia ni hatari sana. Mtu anaweza akatumia kifaa chako kama njia ya kumpigia mtu mwingine, ama atumie kifaa chako kama njia ya kukupigia, si unaelewa? Kwa sehemu zenye vurugu vurugu nazo ni sehemu za kuepuka unapokuwa umeshika vifaa vya bei ghali kama hivyo. Epuka sehemu zenye vurugu, epuka kwenda sehemu kama klabu, unaenda kunywa pombe, unalewa, umeshika vifaa kama hivyo, it's very dangerous. Unaweza ukajikuta umekiharibu ama umekiwekea pombe, ama kwa sababu kule walevi ni wengi, huwezi ukacontrol kifaa kama hicho. So make sure unamaliza kwanza kazi yako ndio unaenda kwenye sehemu kama hizo. Unaacha kwanza kifaa kipo sehemu salama ndio unaenda kwenye sehemu zako za kula bata, sio wapi huko. Kwa hiyo ni very dangerous kwenda na hivi vifaa katika sehemu kama hizo. So kingine kwenye scenario ambayo ni hata mimi mwenyewe nishawahi kunikuta ni scenario ya wizi ambayo tulikuwa tumeweka vifaa vyetu ndani ya gari. So gari pia ni sehemu ambapo sio salama sana kuweka vifaa vyako, especially unapokuwa unafanya kazi alafu watu wanaona kabisa unaenda kuweka vifaa ndani ya gari. Ilitokea sisi tulikuwa tunafanya kazi then tukachukua tumetoka location moja tunachukua vifaa tunaviingiza ndani ya gari, tunaenda tunafanya kazi, tunachukua vifaa kumbe tumekuja na wezi bana. So tumemaliza kushoot tunachukua vifaa tunaviweka ndani ya gari, wezi wakaja wakapasua kioo cha gari, wakafungua mlango, wakachukua vifaa vyote wakasepa navyo. So hatukuvipataga mpaka leo. Kwa hiyo na watu wengi sana wanaibiwa sana kwenye magari. Gari sio sehemu salama sana kuweka vifaa vyako, especially kama hamna mtu. Kwa hiyo ni vizuri sana kwenye magari mkawa uko makini sana. Gari usio kusema bwana mimi nina gari naweka vifaa kwenye gari. No, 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 no. Gari sio sehemu salama kabisa kuweka vifaa vyako, especially sehemu kama hamna kamera ama hamna walinzi. Gari sio sehemu sahihi. Make sure kuna CCTV kamera ama kuna walinzi, hapo ndo unakuwa na uhakika wa kuacha vifaa vyako ndani ya gari. La sivyo unaweza ukaja ukajikuta umelia sana, kwa sababu wale jamaa wanafuatilia sana magari, wanakuwa washajua ile gari, wanakuona na kuangalia unachokifanya, especially unaposhikashika yale machuma, si umeshika ma soft box, wanaelewa kabisa. Kwa hiyo make sure unakuwa makini katika hizo engo. Okay, so kitu kingine ambacho nacho ni hatari sana kinaweza kikaipoteza na kuharibu kamera yako kirahisi sana ni kuazimisha. Ndio, kuazimisha.
Kamera zangu nyingi nilizokuwa nazimiliki mwenyewe nilikuwa ni mtu wa kugawa sana, nampa mtu then kamera inarudi haifanyi kazi kwa sababu amekuja kuomba rafiki yako, so huwezi kumnyima. Ukimnyima ndo lawama. Kwa hiyo unapokuwa unaazimisha inarudi na tatizo fulani. You never know mtu anavyoitumia. Inaweza kuwa labda ni wewe pia uliharibu lakini hujui kwa sababu sasa mtu amekurudishia ndo muone ina shida. Kwa hiyo unapokuwa unaazimisha inakuwa ni challenge, unakuja kurealize kamera inawahi kuharibika, watu wanatumia kutokana na mtu anajua bana, hii ni ya mwanangu, hii ni ya nini. Kwa hiyo kuna matumizi fulani ambayo yanakuwa sio rasmi. Kuazimisha sio njia sahihi sana ya mtu, ni kutake risk. Yani unapokuwa unamwazimisha mtu kifaa chako ni kutake risk sana. Hiyo pia inaweza ikawa ni njia rahisi sana ya mtu kukuharibia. Mara 10, sijui nisemeje, lakini sijui kama kuna njia nzuri yoyote ya kuazimisha, jamani hebu mniambie hapo chini tujue, kwa sababu kuazimisha kweli sio njia nzuri. Mimi sio mshabiki mzuri sana wa kuazimisha, especially kuna vitu vya kuazimisha. Yani kama kuna mwingine anakuja kuomba mpaka memory card. Memory card kweli sio kifaa cha kuazimisha, kwa sababu memory card ni device ambayo inaweza ikaharibika anytime compare na kamera. Yani it's better kila mtu akawa at least na memory card yake. Anyway, sijui, lakini kama kuna njia yoyote nyingine nimesahau hapo ambayo imeweza kutokea mwenyewe, ama unaijua njia sahihi ya kuweza kutunza kamera au njia gani ya kuepuka, andika hapo chini kwenye comment, then tutazipitia comment zenu. Thank you everybody kwa kunisikiliza. Reggie hapa. Mpaka next time. Nione comment hapo chini, chochote unachotaka kushare na mimi, swali unataka kuniuliza, welcome.
Dream Booth Music. Dream Booth Music. Dream Booth Music.